Yeye amekaa anatoa mimacho yake tu, sisi tunamwangalia. Baada ya hapo Yao Kouassi anaingia anabadilisha mchezo. Yaani maana yake nini? Huyu kocha mpaka leo hajajua kwamba Yao ni bora kuliko fullback nyingine yoyote namba 2 kwenye Yanga. Sasa huo tayari ni uzembe. Simeelewa? Mimi nina uhakika wachezaji wa Young Africans wanacho kikubwa cha kukitoa zaidi wanachokitoa, lakini kocha ana disappoint. Mimi nakwambia ukweli, wachezaji wa Yanga wanacho kikubwa cha kukitoa uwanjani zaidi ya hivi wanavyofanya, ila ni kwa sababu ya kocha ndio maana unaona wanacheza vile. Kocha huyu akiondoka, niamini mimi, Yanga mtaishuhudia ile Yanga ya maajabu tena. Yanga sasa hivi inachofanya ni kuridhisha tu mashabiki, lakini sio kama eti wanafanya kwa sababu ya kocha. Hapana. Kocha hana mbinu, kocha hana mifumo, kocha asikilizi ushauri, kocha yani amekaa yuko very stagnant, yani habadiliki. Kocha gani?
Nakumbuka viongozi wa Yanga walishawahi kuaddress jambo hilo na wakamleta Mwalimu. Tumeona labda ingizo la Mwalimu nadhani pia limeweza kusaidia kidogo.
Ingizo la Moli ndio lile linalofanya marekebisho ya kocha Pedro. Sio, umeelewa? Sasa kwa nini wewe kocha mkuu kila muda unafanya marekebisho? Yaani wewe mwenyewe huoni unakuwaje kocha mkuu? Maana yake sifa za kuwa kocha mkuu huna. Kocha Pedro Gonçalves hana sifa za kuwa kocha mkuu. Yanga tuna makocha watatu, tuna Morris, tuna Mobedi, wote wana sifa za kuwa makocha wakuu. Yule anasubiri nini Pedro? Aondoke, hatumtaki. Kwani sisi ndio tunamsifia? Mimi Baraka silikuwa namtetea. Kwa nini leo nakuja nasema hafai? Maana yake ametuchosha, anayoyafanya ni too much kubwa. Kikosi cha Young Africans ni kizuri, lakini yeye anashindwa kuonesha ubora wa kikosi cha Young Africans. Si umeelewa?
Baraka, lakini kwenye mechi ya leo unaonekana wachezaji wenyewe ndio kama wamemwangusha mwalimu kwa sababu nafasi ni nyingi zimetengenezwa.
Sasa siku zote katika mpira duniani wachezaji wana njia yao ya kufikisha ujumbe. Hilo nakupa mwanangu. Wachezaji wote duniani wana staili yao ya kufikisha ujumbe. Ule ni ujumbe kwamba kocha hafai, kocha hawamtaki. Mimi nakwambia wewe angalia sababu zake anazofanya, angalia kikosi chake anavyokifanya. Kwa hiyo kumwenda kumweka Maxi namba 2 ukamweke Buba umtoe yao. Hivi mambo gani? Sababu gani? Wewe hata mgumu bure. Okello yule pale tulikuwa tunamwambia kila siku Okello sio winga, Okello ni namba 10. Sasa hivi Okello tangu aje kocha Morris anacheza namba 10, angalieni matunda yanayopatikana. Tangu aje ana sisi 6, si umeelewa? Sasa hivi ana goli ya 3, si umeelewa? Maana yake nini? Ile ndo namba yake, namba 10. Yanga Afrika lazima tuwe na mbadala wa Pacome, lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua. Yule pale Okello ana uwezo wa kucheza nafasi ile, lakini kocha wetu ana kazi ya kumforce kwa winga. Kocha Pedro hana anachokijua, kinachomfanya anaonekana bora na mpaka leo hajafungwa ni ubora wa kocha Young Africans na uimara wa viongozi wa Young Africans kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Basi Mimi nakwambia ukweli, kocha hakuna kitu.
sio mbinu zake.
Wananchi sifa yetu namba 1 ni kukubali vya kwetu. Ukiona sisi tunakataa ujue ufai kweli.
Aende.
Umenielewa sijui? Kimfano leo mimi nashindwa hata kuuchambua mpira, nashindwa kabisa kuuchambua mpira. Yaani mnavyoona ni madhaifu tu ya makocha, naona madhaifu tu ya makocha.
Baraka, kumbuka mechi iliyopita KMC mliwafunga goli 2-1 na wao ndio walianza kupata goli kwa namna wao walivyo kwenye msimamo, ndio maana wamekuja kwa kudefense zaidi, ndio maana imekuwa ngumu kwenu.
Hapana, tulitengeneza nafasi nyingi zaidi yao, wachezaji walionyesha kwamba sisi ni bora kuwazidi wao, ila tu kuna kitu sisi hatupo nacho sawa. Sijui umeelewa, tuwafikishie ujumbe. Wametupa goli kwa kutuweka roho juu. Sasa hii roho juu sisi tunakuja kuijibu kwenye mic kama hivi kwamba kocha hatumtaki.
Kile mchezo uliopita.
Sio tu hilo, kama unakumbuka vizuri, baada ya ule mchezo wa Meja Isamuhyo, mimi nilifanya maombi kwa kocha Pedro nikiamini yale yanamsumbua ni mapepo, ila nimegundua yale sio mapepo, ile ni laana. Sawa, yule ana laana. Sasa kama laana zake arudi nazo kwao alipotoka. Sisi Yanga Afrika hatutaki laana. Mimi nakwambia ukweli, washabiki wa Yanga wako hivi. Yaani kama unafanya vizuri tutakusifia, tutakupigania, tutakutetea. Ila kama unatuzingua sisi wanangu nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Yaani sisi sio kama makolo, tunaficha ficha mambo hatuna. Sisi mambo yetu yamenyoka kama viongozi wetu. Na hili tunalisema sisi mashabiki, sio viongozi, sisi mashabiki wa Yanga Afrika kwamba kocha Pedro hatumtaki. Kocha Pedro Kocha Pedro hatumtaki.
hatumtaki.
Haya sasa kama wewe kocha Pedro ananiona na mimi snitch awasikie. Kocha Pedro Baraka Yanga nikasema pekee kocha Pedro Haya, kocha Pedro hutaki, yani in short, you kocha Pedro, wananchi they don't want you.
hatumtaki. hatumtaki.
Huo ndio ukweli, hatumtaki. Ngoja nikwambie kiuhalisia, ukiangalia kimpira, mechi ya Simba ya Zanzibar, mechi ya Simba ya Isamuhyo, zote ni matatizo ya kocha. Niambie kwa nini? Mechi ya Simba ya Zanzibar, sawa, makosa ameyafanya yeye kutoa sabu ya Okwasi, akaja akafanya sabu ya Damaro. Umeelewa? Wakati haikustahili kufanyika sabu hizo, Simba akaudominate mchezo. Tumekuja Meja Isamuhyo kafanya makosa yale yale yao ambayo alianza vizuri mechi akamtoa, alifanya makosa. Kaja huku tena kwenye mechi hajamwanzisha, kamwanzisha Mwenda. Sijui umeelewa? Mwisho wa siku Simba anapata magoli mawili ndani ya dakika 15. Yeye amekaa anatoa mimacho yake tu. Sisi tunamwangalia. Baada ya hapo Yao Kouassi anaingia, anabadilisha mchezo. Yaani maana yake nini? Huyu kocha mpaka leo hajajua kwamba Yao ni bora kuliko fullback nyingine yoyote namba 2 kwenye Yanga. Sasa huo tayari ni uzembe. Mimi nina uhakika wachezaji wa Young Africans wanacho kikubwa cha kukitoa zaidi wanachokitoa, lakini kocha ana disappoint. Mimi nakwambia ukweli, wachezaji wa Yanga wanacho kikubwa cha kukitoa uwanjani zaidi ya hivyo wanavyofanya, ila ni kwa sababu ya kocha ndio maana unaona wanacheza vile.
Ondoka kocha, hatumtaki.
Kocha huyu akiondoka, niamini mimi, Yanga mtaishuhudia ile Yanga ya maajabu tena.
Ya goli tano tano, ya goli tano tano.
Yanga sasa hivi inachofanya ni kuridhisha tu mashabiki, lakini sio kama eti wanafanya kwa sababu ya kocha. Hapana. Kocha hana mbinu, kocha hana mifumo, kocha hasikilizi ushauri, kocha yani amekaa yuko very stagnant, yani habadiliki. Kocha gani?
Nakumbuka viongozi wa Yanga walishawahi kuaddress jambo hilo na wakamleta Mwalimu. Tumeona labda ingizo la Mwalimu nadhani pia limeweza kusaidia kidogo.
Ingizo la Moli ndio lile linalofanya marekebisho ya kocha Pedro. Sio, umeelewa? Sasa kwa nini wewe kocha mkuu kila muda unafanya marekebisho? Yaani wewe mwenyewe uone unakuwaje kocha mkuu? Maana yake sifa za kuwa kocha mkuu huna. Kocha Pedro Gonçalves hana sifa za kuwa kocha mkuu. Yanga tuna makocha watatu, tuna Morris, tuna Mobedi, wote wana sifa za kuwa makocha wakuu. Yule anasubiri nini Pedro? Aondoke, hatumtaki.
Hatumtaki kabisa.
Kwani sisi ndio tulikuwa tunamsifia? Mimi Baraka silikuwa namtetea. Kwa nini leo nakuja nasema hafai? Maana yake yani ametuchosha, anayoyafanya ni too much. Hawezi kukipanga kikosi Young Africans. Kikosi Young Africans ni kikubwa, kikosi Young Africans ni kizuri, lakini yeye anashindwa kuonesha ubora wa kikosi Young Africans. Si umeelewa?
Baraka, lakini kwenye mechi ya leo unaonekana wachezaji wenyewe ndio kama wamemwangusha mwalimu kwa sababu nafasi ni nyingi zimetengenezwa.
Sasa siku zote katika mpira duniani wachezaji wana njia yao ya kufikisha ujumbe. Hilo nakupa mwanangu. Wachezaji wote duniani wana staili yao ya kufikisha ujumbe. Ule ni ujumbe kwamba kocha hafai, kocha hawamtaki. Mimi nakwambia wewe angalia sabu zake anazofanya, angalia kikosi chake anavyokipanga. Kweli kumwenda kumweka Max namba 2 ukamweke Buba umtoe yao. Hivi mambo gani? Sabu gani? Wewe hata ukiwa wewe ndio kocha unaweza kufanya sabu kama hiyo? Kocha huyu anatuzingua.
Valverde pale Real Madrid kuna wakati anacheza namba 2.
Ni kweli kwa Madrid ni sawa, anacheza namba 2, inategemea mechi inahitaji nini. Je, kwenye mechi hii kwamba ilikuwa inamhitaji Max awe namba 2? Hebu tuongeeni ukweli kwamba yao atoke aingie Max namba 2. Sikutuchoshea tu wachezaji wetu, kumfanya mchezaji aone mazingira ya magumu, aone mpira mgumu bure. Okelo yule pale tulikuwa tunamwambia kila siku Okelo sio winga, Okelo ni namba 10. Sasa hivi Okelo tangu aje kocha Morris anacheza namba 10, angalieni matunda yanayopatikana. Tangu aje ana assist 6, si umeelewa? Sasa hivi ana goli ya 3, si umeelewa? Maana yake nini? Ile ndo namba yake, namba 10. Yanga Afrika lazima tuwe na mbadala wa Pacome, lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua. Yule pale Okelo ana uwezo wa kucheza nafasi ile, lakini kocha wetu ana kazi ya kumforce kuwa winga. Kocha Pedro hana anachokijua, kinachomfanya anaonekana bora na mpaka leo hajafungwa ni ubora wa kocha Young Africans na uimara wa viongozi wa Young Africans kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Basi Mimi nakwambia ukweli.
sio mbinu zake. Hana mbinu.
Kocha hakuna kitu. Wananchi sifa yetu namba 1 ni kukubali vya kwetu. Ukiona sisi tunakukataa ujue ufai kweli.
Aende.
Umenielewa sijui? Kimfano leo mimi nashindwa hata kuuchambua mpira, nashindwa kabisa kuuchambua mpira. Yaani mnavyoona ni madhaifu tu ya makocha, naona madhaifu tu ya makocha.
Baraka, kumbuka mechi iliyopita KMC mliwafunga goli 2-1 na wao ndio walianza kupata goli kwa namna wao walivyo kwenye msimamo, ndio maana wamekuja kwa kudefense zaidi, ndio maana imekuwa ngumu kwenu.
Hapana, tulitengeneza nafasi nyingi zaidi yao, wachezaji walionyesha kwamba sisi ni bora kuwazidi wao, ila tu kuna kitu sisi hatupo nacho sawa. Sijui umeelewa, tuwafikishie ujumbe. Wametupa goli kwa kutuweka roho juu. Sasa hii roho juu sisi tunakuja kuijibu kwenye mic kama hivi kwamba kocha hatumtaki. Washabiki wa Yanga tujazoea kukaa roho juu, tunaangalia mpira roho ziko juu juu, hatujazoea hayo mambo kwa makolo huko. Watu hawana wachezaji, watu hawana timu, hao ndio wanastahili kukaa roho juu, sio sisi Yanga Afrika. Mimi nina Depu ndani, nina Dube, nina Pacome, nina Okelo, nina Kouassi Attohoula, nina Duke Abuya, nina kina Mudathir, na kaaje roho juu? Maana yake kocha ndo ananifanya mimi niwe roho juu. Unanielewa sijui? Sasa mimi natoa ili natoa ombi. Uongozi wa Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, kamati kuu tendaji ya Young Africans, pamoja na wote wanaohusika na kufanya maamuzi kwenye timu yetu ya Young Africans. Sisi kama mashabiki wa Young Africans, imefikia tamati, imefika mwisho, tumeshindwa kuvumilia. Tunahitaji kocha Pedro aondoke.
Kocha aende, hatumtaki.
Hiyo ipo very clear. Very clear. Hiyo kwa viongozi wangu, na sio kwamba sijui vipi, hapana. Sisi ndio wenye timu na sisi ndio mashabiki. Young Africans ni timu ya wanachama. Sasa wanachama tunaolipia kadi, wanachama tunaolipia kuja kuingia uwanjani, wanachama ambao tunasafiri na timu, tunanunua jezi. Tumesema kocha Pedro hatumtaki, aondoke.
Shukrani Baraka.
Sawa.